Fahamu Kapteni mstaafu Athumani Omar Msekeni, Mtanzania aliyevumbua injini inayotumia hewa. Mwandishi wa makala hii anaitwa Fredi Nyaluchi na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Kapteni Msekeni ni mwanajeshi mstaafu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania. Alijiunga na jeshi mwaka 1964. Elimu yake ni darasa la 8 aliyohitimu mwaka 1956 na alistaafu jeshi mwaka 1989. Injini ambayo alitengeneza inatumia hewa ili kuweza kuzalisha umeme na pia ina uwezo kutumika kwa shughuli za kilimo cha umwagiliaji hasa vijijini. Injini hiyo hivi sasa ipo katika shirika la utafiti na maendeleo ya viwanda Tanzania, ambapo alipata msaada wa mkurugenzi wake kufanya kazi ya kutengeneza injini hiyo. Injini hiyo inapozunguka inajaza hewa kwenye silinda. Ikifikia maksimamu ya kuweza kuwasha injini na ruhusu hewa kwenye injini. Injini inaanza kuzunguka na kufanya kazi mbili muhimu. Moja ni kujaza hewa isiishe, na pili ni kuzalisha umeme wa volti 12 na kuingiza kwenye transformer na kuukuza umeme kutoka volti 12 kwenda wati 750 hadi 1000. Alianza kazi hiyo mwaka 1994 na kuimaliza mwaka 2006. Injini hiyo ilimfanya Kapteni Msekeni aibuke mshindi wa kwanza katika maonyesho ya uvumbuzi Afrika yaliyofanyika mwaka 2006 kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja. Mgeni rasmi alikuwa ni Waziri wa Nishati na Madini, Mheshimiwa Nazir Karamagi, ambaye alimtunukia Kapteni Msekeni cheti, kikombe na shilingi 500,000 pamoja na hati maalum ya kumiliki injini hiyo. Faida kubwa ya umeme huo ni kwamba umeme unakuwa unaweza kutumika vijijini kwenye nyumba na kuweza kuisaidia serikali kupunguza gharama za usambazaji umeme vijijini, pamoja na kusaidia shughuli za kilimo cha umwagiliaji na hivyo kuondoa tatizo la njaa nchini. Wazo la kutengeneza injini hiyo lilizaliwa mara baada ya kustaafu. Kapteni Msekeni katika uvumbuzi hakuanza tu na kutengeneza injini, bali mwaka 1964 alipokuwa jeshini alijifunza silaha kwenye mambo ya mizinga ya masafa marefu pamoja na ufundi wa magari. Wakati huo akiwa Kiabakari, wilaya ya Bukoba, alimudu kuunda gari muundo wa Land Rover ambayo alitengeneza chesesi, umbo la gari lenyewe, injini na kasha la gia. Siku moja baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitembelea kwenye kambi yao na kumkuta akitengeneza gari hiyo na kuvutiwa naye sana. Baada ya Nyerere kuvutiwa na gari lile, akamwagiza aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mara, Bwana Stephen Wasira, ampe msaada anaohitaji ili aweze kukamilisha ufundi wake. Mwalimu alimwagiza mkuu wa mkoa ampatie vifaa ili aweze kufanikisha matengenezo ya gari hiyo iweze kutembea na izunguke nchi nzima na tuone ukamilifu wake. Msekeni akapewa gari kwenda Dar es Salaam na kununua vifaa na kuanza kutengeneza hadi mwaka 1977 alikamilisha na kubakiza kazi ya kupiga rangi na kuanza majaribio. Siku ya sherehe ya kuunganisha vyama vya ASP na TANU na kuzaliwa CCM, gari hiyo aliyoipa namba ya MUT 001 ilianza kufanya kazi na kuzunguka katika mikoa ya Mwanza, Shinyanga na Bukoba. Wakati akisubiri fedha za kuendelea na safari, nchi ikaingia katika vita ya kumng'oa nduli Idi Amin Dada. Akalazimika kwenda makao makuu kwa ajili ya safari ya kwenda vitani, na gari akaliacha Musoma. Aliporudi vitani hakuweza tena kurudi Musoma, na ndipo alipostaafu na kujiwa na wazo la kwa nini asitengeneze kitu ambacho kitaweza kuiepusha nchi na janga la njaa. Ndipo akafikiri kwamba hewa inaweza kuwa jawabu tosha kabisa, kwa sababu hainunuliwi. Msekeni baada ya kuwaza hayo akamfuata waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais John Malecela na kumweleza wazo lake.
ambaye alipata hamasa kubwa sana na kuandika barua kwenye kiwanda cha jeshi cha kutengeneza magari cha Nyumbu kilichopo Kibaha mkoani Pwani. Aliwashauri wazungumze kwa pamoja waone kama kweli injini inaweza kufanya kazi aliyokusudia ili apate kumpa fedha. Wakajadiliana mainjinia wapatao 6 kwa saa 5. Akawaeleza namna hewa inavyoweza kufanya kazi, na ndipo walipokubaliana wajaribu. Mwaka 1994 mkurugenzi alimwandikia barua Malecela, ambaye kupitia katibu mkuu Wizara ya Viwanda alitoa bajeti ya shilingi milioni 5.4 na wakaanza shughuli za uchoraji ili waanze kazi. Mei 6 mwaka 1996, meneja mkuu wa kiwanda cha Nyumbu Brigedia Chonjo akamweleza kwamba wataalamu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wameona injini hiyo ya kutumia hewa ya baridi haiwezi kufanya kazi. Msekeni akawaambia basi tumalizie michoro yetu, lakini alijibiwa huo ndiyo mwisho na wamekubaliana kusitisha. Ila Kapteni Msekeni alisisitiza umuhimu wa kupewa michoro yake. Baada ya kuona anazungushwa sana, akapeleka malalamiko yake kwa aliyekuwa waziri mkuu katika serikali ya awamu ya tatu, Bwana Frederick Sumaye. Sumaye akawaandikia Wizara ya Ulinzi barua ili warejeshe michoro na fedha zake, lakini hata hivyo michoro hiyo haikurejeshwa. Mwaka 2004 akaandika barua kwa Wizara ya Ulinzi na nakala kwenda kwa waziri mkuu. Ndipo waziri mkuu alipoiona barua ile akahamaki sana na kuwataka warejeshe michoro yake. Mwaka 2004 wakarejesha michoro pamoja na shilingi milioni 1.700,000. Na baada ya hapo alimwomba mkurugenzi wa shirika la utafiti na maendeleo ili aweze kuendelea na kazi ya kutengeneza injini aliyokusudia. Alifanya kazi hiyo hadi Septemba 7 mwaka 2006. Akawasha mashine kwa mara ya kwanza, na mkurugenzi alipoiona akamtaka aipeleke kwenye maonyesho. Ndipo akaenda pale Mnazi Mmoja na waziri, na wageni walipoiona wakavutiwa sana na kuhamasika kweli kweli ya kwamba injini hiyo inaweza kutufanya kuondokana na tabia ya kukata miti ovyo kwa ajili ya kupeleka nguzo za umeme. Pia walihamasika alipowaeleza kwamba mashine ile inafaa pia kwa shughuli za kilimo cha umwagiliaji. Mwaka 2008 Wizara ya Viwanda na Biashara ilimpatia hati ya kumiliki mashine hiyo. Lakini pia kumbuka, injini kama hiyo haijapata kutengenezwa duniani. Pia aliwahi kuiomba serikali kuwa na haja ya kuidhibiti mashine hiyo kwa faida ya taifa na apatiwe fedha kutengeneza mashine hizo kwa wingi sana. Baada ya kushinda tuzo hiyo, Wizara ya Sayansi na Teknolojia ilimpatia shilingi 500,000 ili aweze kuendelea kumalizia matengenezo ya injini hiyo. Sasa huyo ndiyo kapteni mstaafu Athumani Msekeni, Mtanzania aliyevumbua injini inayotumia hewa. Mwandishi wa makala hii anaitwa Fredi Nyaluchi na msimuliaji ni Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.